Nafikiri tunakwenda tu kwenye mwendelezo wa kile ambacho tulianza kukifanya Dar es Salaam, na tukatoka Dar es Salaam tukaenda kufanya Unguja. Nafikiri tuna siku 11 tangu tumeanza pre-season yetu. Kwa hiyo hizi 17 ambazo zimebaki ndio ambazo tunakwenda kuanza nazo, ukijumuisha na wiki moja ambayo tutakuwa tuna michezo ya kawaida. Properly tutakuwa labda angalau kwenye wiki 4.5 hivi mpaka tano kasoro humo za pre-season yetu ambayo mwalimu anahisi kwamba ni kitu perfect. Hatuna mashaka na ambacho tunakwenda kukiandaa. Maandalizi yetu sisi tulianza mapema, tulifanya sajili, tukatambulisha watu mpaka watu wakaanza kuhoji kwa nini Azam wanatambulisha wachezaji wao kawaida kawaida tu kimya kimya. Nafikiri ilikuwa ni objective ya kuwatoa pressure ile wakati wa kipindi hiki cha usajili. Tumelikamilisha hilo na alhamdulillah tunakwenda kwenye pre-season kweli sasa Morocco, kwa sababu pre-season haiwezi kuwa Manyara. Manyara, Kilimanjaro, Moshi, Arusha, wapi huko wanatakiwa waje watalii kuja kuiangalia Tanzania ya Mama Samia. Lakini pre-season unataka kuandaa mpira, kuna aina ya timu ambazo utakwenda kukutana nazo, unakwenda kucheza huko. Kwa mfano sisi kambi yetu Morocco ina timu takribani 4 ambazo ziko kwenye CAF Champions League na Confederation Cup. Na timu tatu mpaka sasa hivi tunavyozungumza zimesha kubali kufanya mechi ya kirafiki na sisi. Kwa hiyo miongoni mwao ni Wydad Casablanca ya kocha Rulani. Kwa hiyo ni miongoni mwa sehemu ambazo kwanza zinatoa exposure kwa nchi, zinatoa exposure kwa klabu, lakini timu inapata ile proper pre-season kutokana na aina ya mechi za kirafiki ambazo tutazipata huko. Sasa Manyara ukienda ndo utacheza na Manyara High School, utacheza sijui na wale sijui Kenko School nini nini kule. Hatusemi kwamba ni sehemu mbaya kuweka kambi, ila je, utapata hizo mechi za kirafiki ambazo unazitazama? Sisi tunawalika tu watalii waje Tanzania, lakini pre-season kuna sehemu tunakwenda kufanyia huko.
Mnapoelekea kwenye pre-season, mmesema mnaenda kupata mechi za kirafiki na mnaondoka na wachezaji wote. Tumemwona Tepsi Evans pia ambaye alikuwa KMC. Tunaweza kusema kwamba Tepsi amerudi nyumbani.
Tepsi Azam FC ni kwao, mara zote anatolewa kwenda kukua kwa mkopo. This time around kocha it seems ameridhika na kile ambacho amekiona huko na anaamini kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chake kama walivyoaminiwa kina Msindo, walivyoaminiwa kina Lusajo, walivyoaminiwa na wachezaji wengine wote kina Idi Nado, wa umbo lile lile, nafasi zile zile. Anaweza kudeliver. Kwangu mimi ni mchezaji mzuri, mimi namuita Pinocchio, mtoto wa mbao. Yaani anabadilika, anacheza kutokana na mpira unavyotaka. Ukitaka nginja nginja anaweza, ukitaka burudani anakupa. Ndio vitu ambavyo huwa vinapatikana kwa Tepsi Evansinho. Nimesemaje hapo?
Evans.
Evansinho, Tepsi Evansinho au Pinocchio, the golden boy wonder kid wa Azam Football Club. Kwa hiyo Tepsi yuko nyumbani, yuko Azam Football Club.
Hashim, tuliona moja kati ya sajili ambazo mmefanya msimu huu, Blanco, moja kati ya wachezaji ambaye 2021 akiwa na Fortaleza aliibuka kinara wa ufungaji. Ilikuwa ni ugumu kiasi gani kuipata saini yake?
Blanco tunasajili mpaka anafika Tanzania, alikuwa anacheza klabu yake, alikuwa anacheza klabu nyingine kutoka klabu yake kwa mkopo. Sawa eh? Klabu yake kusikia ameuzwa, wale waliokuwa naye kwa mkopo wameomboleza wiki nzima, sikia kauzwa Azam FC. Wale waliomuuza wenye klabu wameandamana klabuni kwao pale siku tatu mfululizo, kwa nini Blanco kauzwa Colombia? Afu Colombia ukikosa cha kukosea unakula chuma, si umenielewa? But ni striker mzuri sana sana sana. Tulienda kimya sana, nafikiri amejitambulisha vizuri, japo watu wanasema kwamba mechi ya Zimamoto ilikuwa ni mechi ya kawaida. Kama Zimamoto walikuwa kawaida wangemfunga wao Mlandege.
Yeah?
Wangewafunga wale timu za kule zile, wangewafunga kule, mbona wanabarasa barasa kila siku wanaondoka, sisi tunakuja wa mwisho. Umenielewa? Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya kujiandaa. Blanco ameonyesha kwamba ni striker wa aina gani. Nafikiri mabeki wajiandae, makipa wajiandae sana.
Hashim, pengine tunaona mnasajili wachezaji kutokea Colombia, Marekani. Hatuoni mkifanya sajili za wachezaji pale Kariakoo. Ina maana ukiwa na maana kwamba hamuoni mchezaji ambaye anaweza kuhudumu Azam FC?
Wapo ambao tuliomba kuzungumza wakakataa, lakini kwa quality waliobakia hamna mchezaji ambaye ana qualify kucheza Azam FC. Sirudi.
Tunaweza kusema kwamba Azam FC umeshamalizana na usajili.
Bado kuna watu hapa wamepitishwa mlango wa nyuma mjawaona hapa. Kuna watu wengine wawili tumesafiri nao wametangulia airport masaa 5 kabla ya safari.
Ni wa kimataifa hapa nyumbani.
Wewe subiri utawaona hao watu. Tutakuwa nao pre-season, watafanya mazoezi na sisi tutawatambulishia pre-season, mtawaona huko, lakini usajili bado hatujamaliza. Wapo wachezaji wawili watatambulishwa au watatu Kama huyu watatu jambo lake likikaa sawa, lakini hao wawili ambao nawaambia mpaka sasa hivi uhakika. Hivi tuna timu yetu ya scouts ambao bado wanaendelea kupambana na huyu watatu kuhakikisha kwamba anakuwa hapo, na msijali kuhusu kuwasajili kimataifa na nini. Majina yalishaenda, in case anything happens watakuwepo tu.
Hashim, tumeona katika hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika imepangiwa na APR na endapo mtafuzu mtakutana na Pyramids.
APR.
Watu wameanza kuweka doubt hapo. Azam na Pyramids.
Mimi nafikiri ni sawa sana kwanza kuanza kuwazungumzia APR. Tuwaheshimu kwanza APR. Tangu ameanzishwa 1960s huko ni timu ambayo imekuwa na legacy kubwa kwenye mpira wetu hii Afrika Mashariki na Kati Afrika, watu wanaijua APR. Walikuwa wakija hapa APR tunaunyaunya, kila mtu anajua. Kwa hiyo nafikiri tuwaheshimu kwanza wao kwa sababu hawako CAF Champions League kwa bahati mbaya. Kama APR ni wa kawaida, mbona wewe mgumu haupo? Si umeelewa? Kwa hiyo sisi tutacheza na APR. Tutachimba na APR kwanza, ndo focus yetu. Baada ya hapo tutakwenda kuangalia nani anakuja baina ya JKU na Pyramid. Watu wasiwazungumze Pyramid peke yao kwa sababu JKU nao wamo.
Na kuna namna
Alafu ni timu ya kwetu Tanzania, timu ya nyumbani. Kwa hiyo mimi niko kwanza niko na JKU. Kwanza niko na yoyote ambayo utakutana naye kwenye mechi ya kwanza au mechi ya pili, home or away, ni mechi ngumu.
JKU.
Hawako klabu bingwa bahati mbaya. So full respect kwa APR, full respect kwa JKU na Pyramid. Sisi tutakuwa tutahakikisha tunacheza makundi, ndio dhamira yetu. Tutakwenda makundi ya Azam FC.